Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hawa Mchafu Chakoma, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali yetu inao utaratibu kwa sasa wa kuwakusanya pamoja wabunifu kwenye masuala ya sayansi na teknolojia, na hata wiki mbili zilizopita nilikuwa mkoani Tanga nikiwa mgeni rasmi kwenye maonyesho ya kitaifa ya ubunifu sayansi na teknolojia ambayo yameshirikisha wadau wote kutoka shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu, hata wadau walioko nje ambao wanaweza kuwa wanabunifu kuonyesha kazi zao na ubunifu wao. Jukumu hili la serikali linao uwekezaji, na sasa kinachofanyika chini ya Wizara ya Elimu ni kuhakikisha kwamba uwekezaji huu tunaupanua, tunaongeza. Kama ni 1%, tunaamini uwekezaji wetu kwenye eneo hili la ubunifu tutauongeza kwa sababu tumeona kunazo faida. Serikali imeanza kuwahudumia wabunifu ambao pia wanafanya kazi zao kwa kuanzia na utafiti. Kwa hiyo tunaimarisha kitengo cha utafiti ambacho kinapelekea watu kutafiti kazi mbalimbali na baadaye kubuni, jambo ambalo linaweza kuwaletea faida kwenye majukumu yao. Kwa hiyo tunayo maonyesho ambayo yanatoa fursa, na maonyesho haya serikali inachangia kuwapunguzia gharama za kuleta maonyesho yao. Mkakati wa serikali uliopo sasa ni kuhamasisha ubunifu kwenye sayansi na technology kuanzia shule za msingi mpaka vyuo vikuu na wale ambao wako uraiani ambao pia ni wabunifu. Tunatoa nafasi hii ya utafiti, na hiyo pia tumeichangia na tumeunda taasisi zinazosimamia utafiti. Lakini tunaendelea pia kuona kupitia vyanzo mbalimbali vya taasisi zinazosimamia masuala ya ubunifu kama vile Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, SUA na maeneo mengine, nayo pia wanapata fungu la kuweza kuongeza kwenye utafiti. Lakini lugha ya jumla ni kwamba serikali inaendelea kuongeza bajeti ya Wizara ya Elimu ambako ndio wanasimamia masuala ya ubunifu, sayansi na teknolojia, ili kuwezesha sekta hii iweze kukua. Malengo ya jumla ni hawa wabunifu na kazi zao walizofanyia utafiti na kuzifanyia kazi ziendelee na kupanua wigo wa kazi hizo, na tuziingize kwenye masoko, zianze kuwarejeshea mitaji yao walioipata na wapate faida kutokana na uwekezaji kwenye ubunifu wa sayansi na teknolojia. Asante sana.